Sana hapo katikati changamoto zilikuwa nyingi sana mpaka leo tumekaa na wewe hapa.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho huwezi kuja kusahau kwenye muziki huo?
Mimi na mambo mawili ambayo matatu.
Mm.
Moja la furaha, mawili ya huzuni.
Mm.
Nianze na la furaha.
Mm.
Wakati nimetoka Mchinga, watu wengi wakajua ninakuja Tamtam, watu wengi wakajua kwamba mimi nimepotea.
Mm.
Siwezi kuhiti tena kama kwa sababu Mchinga ilitikisa mpaka watu wakatoa Mkongo Mkongo.
Mm. Mm.
Nakumbuka Mwalimu Chifupa anaambia watu, huyu ni Mtanzania jamani, Mzalamu wa Bagamoyo huyu.
Mm.
Kwa hivyo nilivyohiti ile Mchinga watu wakajua kwamba huyu hawezi kusimama tena. Nikaja nikasimama na hiyo Tamtam kupitia albamu ya Maisha Kitendawili ambayo ndani yake kuna hiyo nyimbo ya Tunda.
Tunda.
Lakini albamu sisi tuliipa ile Maisha Kitendawili ni yule yule Muumini, ni yule kijana mdogo.
Mm. Mm.
Kule mbele kuna rap ile wazimu wangu ukinipanda tangu ambayo nimeurudia humu katika hizi singeli zangu.
Singeli ye.
Nakuja Tamtam hapo, kukawa na show moja ilifanyika hapa Readers.
Mm.
Nikapanda pale, watu wanashangilia, Muumini Muumini Muumini. Nikaibuka na uzinduzi wetu ulifunga sana pale Silentini.
Mm. Mm.
Asha alipeleka Silentini akaogopa kupeleka Tamtam hapo Diamond ambako tu ndo matamasha makubwa yanapelekwa pale.
Eh.
Akajua kwamba hii bendi bado, lakini alivyoona watu wameshona magari, tiketi watu wanachana, kwa sababu ndani tayari ukumbi ushajaa.
Mm.
Kila show ilifanyika sasa, ile iliyofuata tulifanya Diamond.
Diamond. Mm.
Kwa hiyo watu wakasema, bwana Muumini kaibuka. Nimeibuka na Tunda ile Maisha Kitendawili. Haya, kutoka sasa pale baada ya matatizo kidogo ambayo yalinifanya mimi, ambaye pia katika maelezo yangu hilo ndio linifanya nisilisahau moja hapo, nikashushwa jukwani wakati uzinduzi wa Mgumba sehemu ya kwanza.
Mm. Mm.
Oh, nalia mie nalia Mgumba sina mwana.
Mm.
Ye ile.
Mm.
Mimi wakati ndo babangu anaugua sasa huyu mzee Muumini Buguza.
Mm.
2002 hiyo tunaenda kuzindua ile album, babangu mimi yuko kitandani mahututi anapigania nafsi yake.
Mm. Mm.
Mimi nishakuwa tuko vijana watano wakubwa, dada zetu wanne, lakini hawawezi kukaa na baba.
Mm. Mm.
Kila mtu akae amuuguze mzee siku mbili mbili zamu.
Mm. Mm.
Ikifika zamu yangu mimi nikiomba ruksa huko niondoke niende kumuuguza baba wakati tuko kambini.
Mm.
Mabosi wangu hawanielewi, naona kwamba labda huyu bwana sasa kesha kuwa, kesha amejiona star na ringa, kumbe mimi nauguliwa kweli.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda mimi kinguvu, nikaona nisije nikakosa radhi ya mzee wangu. Kwa hiyo nikaekewa, kumbe nimewekewa kisasi kwamba huyu kwenye uzinduzi tutamkomoa. Kweli sikupanda pale ilivyoambiwa, ilivyofika jioni naambiwa bwana wewe leo kwenye uzinduzi hutakwenda, wanamuziki wenzio wamekukataa. Kumbe ni mbinu ambazo zilishakaliwa na management.
Mm.
Jioni mimi nilivyokwenda kama kutembea tu.
Mm.
Wale watu wa makempu ndo wananiona sana, wanaona mwezi yule mwimbaji wangu ambaye nimemrudisha sasa hivi kwa Tamtam ndo anaimba pati zangu.
Mm. Ii, mama eh.
Mgumba wanikumbusha watu Mkurugenzi wangu mmoja kike anashangilia, kiko wapi huyu Muumini sasa? Watu sasa wanajiuliza kwa nini mwenyewe yuko wapi?
Mm.
Baadaye jamaa wale wa kempu zile kempu da FIFA wameniona mimi nimekaa ukutani na marehemu Medi mpaka njia nafikiri Madinda.
Mm. Mm.
Wakasema kumbe mwenyewe yuko hapa, haiwezekani.
Mm.
Wakaja kunichukua, walikuwa kama kuniteka kinguvu kunipeleka jukwani.
Mm.
Sasa ile na zogo la watu, mashabiki wakajua labda ndio arrangement walo arrange kwamba huyu bwana ataingia katika uzinduzi baada ya nyimbo mbili hivi huyu bwana ataingia. Kumbe kwa njia hii kufika pale mabausa shapewa maelekezo, wananichukua mimi, wananikusanya, wananitupa chini, lakini watu walikuwa wamejaa sana kiasi kwamba mimi nikanusurika kufikia migongoni kwa watu.
Kwa njia hii ya surprise.
Lakini kama sio hivyo labda huenda hata ningevunjika, maana ilikuwa tukio kubwa.
Mm.
Kwa nini wewe unapanda jukwani wakati hujaruhusiwa? Ndio nikajibana bana pale na ukuta, nikatembea na ukuta kina mpaka njia kanipa pole, nilipopata upenyo nikaondoka nikaenda kulilia nyumbani. Kwa hiyo swala hili mpaka naenda kufa. Kwa sababu ndio alikuwa kiongozi wa bendi na ndio mtunzi wa nyimbo ambaye naenda kuzinduliwa hiyo ya Mgumba, ndio nishatunga Maisha Kitendawili, Tunda, nyimbo zote zimehiti.
Mm. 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 Mm.
Sijaikosea bendi yangu ambayo ni ofisi yangu.
Mm.
Baba anaumwa, lakini hao watu hawakunielewa. Maana ilitakiwa kwamba bwana Sogi, twende tukaone kwanza kama kweli mzazi wako anaumwa au la unatudanganya.
Mm.
Hawakutaka kuhakikisha, wakanihukumu. Kwa hiyo hili sasa wakati natoka hapo sasa ndo na kwenda zangu hiyo Double M, kuanzisha Double M 2002, watu wale wakajua kabisa kwamba ndo nimepotea kabisa.
Mm. Yeah.
Ikaja tamasha lingine linafanyika Uwanja wa Taifa.
Mm.
Na mimi nimealikwa, ndo ninatunda namba 2.
Mm.
Dodo we nikalichume dodo. Kuna mpinzani wangu mmoja katika mabosi nikutana nao.
Mm.
Huyo anamwambia mtangazaji, anamponda kwamba hajui la kuvaa sio suti tu.
Eti mtu anatukana suti kwamba suti sio vazi, kwamba bwana kila vazi lake yeye suti. Pale wakaitwa watu wote, jamani mnamtaka nani? Banza Stone. Wakatuma tuna mashindano, tunaenda kufanya mashindano ya kurap. Badi ilikuwa Badi alikuwepo.
Badi Bakule.
Waziri Sonyo, watu mnamtaka Muumini? Uwanja wote ule shamba la bibi.
Ndio.
Mimi mwenyewe natetemeka mpaka sasa hivi natetemeka. Jambo lile litarudi.
Anatokea Bagamoyo.
Ile kitu ilinifanya athari sana.
What?
Hii ndio jambo la furaha. Lakini moja la huzuni nimelizungumza lile, la pili la huzuni tulilala chini sisi Uganda kule Jinja.
Ndio hilo. Yeah.
Mto Nile ule mamba wanakula watu hapo kila siku. Sisi tunalala hapa wanamuziki, maanake kuna mtu kisha tupeleka kule mfadhili katutelekeza, kama tunafanyisha kazi ya kuingiza dola, sio hela la. Tunafanya kwenye hoteli ya kitalii. Lakini tulikuwa tunaishi kula ugali na sato tu, na wenyewe kula Waganda wanaita nguku, kuku na kaunga, kaunga ndo ugali.
Ndo ugali.
Tukasema hapana. Kwa hiyo mimi nikaongoza kikosi wenzangu nikamwambia turudini. Tukaenda kukaa sehemu Jinja tukafanya fanya kazi. Haikutosha ile nauli, ikabidi mimi nirudi kuja Kenya kutafuta nauli kwa wafadhili, ningeenda kuwachukua wenzangu. Lakini kule tulilala chini kabisa, tena kwenye yale ile mikeka ile ya mianzi ile ambayo inaumiza. Na kwamba tunalala tumekuwa kama wanajeshi. Watatu wanalala, wengine wako macho wanapiga story kuangalia wenzao.
Wanalinda.
Hao akina ni bwana nusu saa usizoe tena kwamba kama uko nyumbani we tunaamka mwingine analala. Yaani kwa kweli ile vitu katika maisha siwezi kusahau.